Hakika walichokifanya hawa masufi ahlul quburi hawa, wallahi ni kitu cha kifedhuli mno, kitu cha kifedhuli kweli kweli, kitu ambacho kama tukisema tukipime na mizani ya kisheria, basi sidhani kama kuna yoyote mwenye akili zake atasema kitendo hicho ni sahihi. Baada ya ile nikashi kumalizika, wametoa klipu, mzungumzaji wa klipu hiyo akiwa ni shekhe aitwa Shekhe Abdi, aswi Abdu swi Abdi hadahullah. Huyu bwana katika mashekhe wa tarika niliokuwa nawaona wako na busara basi ni huyu. Lakini baadaye kama Waswahili wanavyosema usilolijua ni usiku wa kiza, nikajua kweli ni usiku wa kiza, kwa sababu huyu shekhe alitoa klipu, yani kwa manzila yake aliyokuwa nayo ile klipu alitakiwa asiitoe kabisa. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu nikashi imefanyika na watu washamaliza, watu washaondoka, lakini ile klipu iliyotolewa, mwisho wa klipu hiyo inaonyesha kuwa watu walikwenda kwenye kiti cha Shekhe Bachu wakaenda kukigusagusa, halafu waambiana kwamba hiki kiti mbona kama kina maji maji. Jamani, hivi kweli sehemu aliokalia mume mwenzio, mwanaume mfano wako, kwa muda mrefu amekalia hapo, akiondoka waenda kupagusagusa, wasema mbona kama pana unyevu unyevu, mbona kama pana maji maji. Hivi jamani, hizi ni tabia kweli za Kiislamu? Sisi huku Tanzania wallahi niseme tu halisia, huku Tanzania kuna baadhi ya vitu ukivifanya watu wakwambia labda umetoka Mombasa we, hizi tabia za Mombasa hizi. Sisi tumekatazwa atwanu fi nasabi wala madha, Mtume tukataza, lakini kuna tabia ukija huku Tanzania ukionekana uko nazo tu waambiwa labda watoka Lamu wewe, labda watoka wapi. Tuache hayo. Lakini hizi tabia kwa sehemu ambayo amekaa mume mwenzio mkaenda kuiangalia, mnaigusagusa, msema pana unyevu unyevu, yani hapa mna faida yake nini na lengo lake nini kufanya hivyo? Au mnatengeneza sura kwamba ndio alikuwa anamuogopa, alikuwa anatetemeka. Jamani, hizi katika makarimul akhlaq. Tanga palifanyika mdahalo hapa kati ya Sheikh Bachu na Sabasi al-Kubra, na mjadala ulikwenda vizuri tu, mwisho kila mtu aliondoka zake, lakini hakuna video iliyotoka kuwa watu walikwenda kwenye kiti cha Sabasi al-Kubra wakakiangalia wakasema jamani, kiti cha Sabasi bwana kina jasho, kwa sababu si katika tabia za Kiislamu wala sio arrujula, sio wanaume huo. Leo haya yafanywa na mashekhe wa twarika na wachekelea na wakatoa kwenye vyombo vyao vya habari, kwenye TV yao Al-Ihsan. Jamani, kweli hii ndio twarika? Ndio maana Alimamu Shafii alisema lau anna rajulan tasawafa min awali nahar, lau mtu atakuwa sufi tu mwanzo wa mchana, lam yati alaihi dhuhuru illa wajadtahu ahmaq, huyu mpaka dhuhuri ikija utamkuta mwenda azimu, ashakuwa punguani. Kwa hiyo wanatengeneza sura ya ushindi, eti wanakwenda kwenye kiti cha Sheikh Bachu wanasema pana unyevu unyevu. Hizi si katika tabia za wanaume wala sio arrujula. Kama mnashangilia ushindi wenu, shangilieni huu ushindi wenu mnaodai, lakini hivi vitendo hivi ambavyo kuna vitu vinaashiria si katika tabia nzuri za Kiislamu, si katika makarimul akhlaq. Halafu shekhe mzima anatokea kwenye TV anachekelea, badala ya kukemea huu uovu wanatangaza eti kiti cha shekhe kilikuwa na unyevu unyevu na wanagusagusa. Ya subhanallah, laqad asma'ta law nadaita hayya walau naran nafakhta biha adaat walakin la hayata liman tunadi walakin anta tanfukhu fi ramadi. Badilikeni yenyi watu wa tariqa, alhaqu yalu wala yu'la alayhi. Mtume ashasema haki itakuwa juu wala haitokaliwa juu abadan.